Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo makala ya 55 ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo yamepangwa kuandaliwa baina ya tarehe 22 na 25 mwezi huu katika kilabu cha gofu cha Muthaiga yamenufaika na udhamini wa shilingi milioni 75 kutoka kwa benki ya ABSA. Mashindano hayo ya kila mwaka yamevutia washiriki 144 wakiwemo wachezaji 10 wa gofu wa humo nchini.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo imefadhili mashindano hayo kwa shilingi milioni 376. Waziri wa Michezo Ababu Namwamba alisisitiza kujitolea kwa serikali katika kuweka mazingira mwafaka kwa mashirikisho ya michezo kunawiri.
Today, the Magical Kenya Open stands tall as one of the premier sporting events in sub-Saharan Africa, playing a pivotal role in elevating Kenya's status as a global destination of golfing and sports tourism.
Jumla ya wachezaji 144 wamethibitisha kushiriki katika mashindano hayo wakiwamo 10 wa humu nchini. Mashindano hayo yatashirikisha mashindano ya wachezaji wanaoishi na ulemavu ambayo yataandaliwa kabla ya mashindano hayo kuanza tarehe 22 mwezi huu.
55 million will go directly to KOGL to support the logistics and the organization and the prizes and all that we do. And 20 million will be used on surrounding activities such as publicity, advertising, and many of the other activities that we do.
We hope that with the encouragement of government being the main sponsor at the moment, that the private sector in this country will see the value that you can co-create on this event.
Lengo la kuandaa mashindano hayo ya wachezaji wanaoishi na ulemavu ni kuhamasisha walio na aina tofauti ya ulemavu kushirikishwa katika mchezo huo katika kiwango cha juu. Nora Mwangi, Darubini Michezo.